Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Jina langu naitwa Asnati Lusinde na studio siko peke yangu, nipo na Helena Steven. Leo ni Jumatatu nzuri sana. Karibuni wapenzi wa Instagram, TikTok na mitandao yote ya kijamii. Unakuta watu wamekaa kibarazani wanamsema mwanaume wa mtu kwamba utasikia yaani yule anaishi naye yule mwanaume mvumilivu kama nini. Janaume lina sura mbaya. Janaume likitembea nakwambia kali linarudi nyuma. Janaume lile si likoje? Jamani, huo sio ustaarabu. Kama wewe unamuona na sura mbaya mwenzako ndo kwanza anamuona bebi. Wewe unamuona na sura mbaya mwenzako ndo kwanza anamuona miezi miwili. Wewe sura yake mbaya inakuhusu nini ukae naye wewe? Ulali naye wewe, wewe inakuhusu nini?
Tena umesikia Dasnati, kuna hao wengine hapa. Mmoja mwenye sura mbaya, kuvaa jui. Kwani yeye kafuata kuvaa? Yeye kafuata hela, kafuata maokoto. Wewe sasa unafuata kuvaa ndo kila siku analalamika, kila siku unahangaika vijumbani kwa watu, naomba mboga, naomba hiki. Yeye hajafuata kuza mwenzako na mume ana sura mbaya, aombi. Nguo anavaa anayoitaka, na mume ana sura ana damsha, anapendeza, anasuka nywele za kueleweka.
Ana damshi.
Wewe mwenye mume mzuri kila siku nywele tano kichwani. Kila siku twende kilioni, wewe uogopi?
Ukafika twende kilioni. Ufiwa nafua wewe kila siku, pumziki msibani, kilioni kila siku.
Wewe uogopi. Ila kwa kutambaza kusema, mwanamke yenyewe umemuona? Ai, Hata sijui alipendeana nini.
Sio ustaarabu mnachokifanya, sio ustaarabu, kwa sababu kila mtu awe na mtu ambaye roho yake imelizika. Kila mtu awe na mtu ambaye roho yake imependa. Ehe, isiwe kwamba mtu unatoka hapo unaanza kumsimanga mwanaume wa mwenzako. Unamsema mwanaume wa mwenzako kwamba eti sura yake kaa kisiki, sura yake kama gogo, mwanaume ukimwangalia nakwambia eleweki, mwanaume ukimwangalia huo sio ustaarabu. Wewe unaye ambaye anaeleweka, kaa naye wewe. Wewe si unapata anayeeleweka? Kuna haja gani mpaka wote tupate anaeleweka? Kama mume wangu ana sura mbaya, naomba uniachie. Kama mume wangu si muona mzee, niachie. Mnakaida mpaka kwa sababu mume mtu mzima kama nini? Mtu mzima mimi nabeba na shuka.
Kwanza mtu mzima amebeba mgongoni.
Una kadi yake ya kliniki? Mtu mzima wa nini? Na mkokea moto. Sio ustaarabu.
Sio ustaarabu. Tena basi mwengine anasema hivyo, wewe mume wenyewe ukimuona, afadhali hata wewe mume anamsema mwenzake.
Sura imekaza.
Sura imekaza, mwanaume haelewi la mbele wala la nyuma. Kila siku akiamka afadhali ya jana. Haelewi mpaka haelewi tena.
Hali ngumu.
Yeye kila siku hali ngumu. Na mwenzake mume ana sura mbaya, anachakalika, anafanya kazi, anafanya nini, anafanya nini. Kwanza wenye sura mbaya ndo anafanya kazi kuliko wenye sura nzuri. Sio ananielewa. Asa yeye anataka mwenye sura nzuri ndo abaki kila siku kuombaomba. Mwenzake mwenye sura mbaya mumewe kila shughuli sale kakata. Kila shughuli sale kakata. Aya, kataka nywele kasuka. Sikukuu kwa mara kanunuliwa abaya, sijui kanunuliwa nini, sina nielewa. Yeye mwenye mume mzuri kila siku anafanya kazi ya kulia.
Abadilisha vijora.
Kila siku anafanya kazi ya kulia ndani. Oh, mimi wangu anihudumii, sio wewe sikutaka mume mzuri, mume mzuri huyo hapo kaa naye.
Ulopewa.
Ulopewa huyo hapo kaa naye.
Samboi.
Mwenzako kama fara mwanaume mbaya ndio kama hivyo, ana kama okoto. Anahudumiwa, watoto wanakula vizuri, mwenyewe anakula vizuri.
Jamani, sio ustaarabu. Mimi ninachoona tu bwana, wanawake zangu tuangalie mtu unahudumiwaje. Mchezo wa kwanza kumwambia mtu bwana mwanaume sio ana sura mbaya, si mwanaume sio yukoje, sio nini hapendezi, sio kweli.
Tena kuna wale wengine mmekaa, mume wenyewe umemuona wewe tena mimi simjui. Ai, subiri anarudi saa 2.
Linatisha kama kitu gani?
Anarudi saa 2 shoga yangu atamaniki nakwambia. Wewe tena nakwambia unataka msibie sio kwanza ukimwona nakwambia mbio mbio njoo umuone, umemuona? Hata sijui amempendia nini.
Wanaitwa mashilawadu hao.
We, mtu wenyewe mnene mnene, tumbo tumbo, kitambi kitambi. Ai, namuonea huruma. Sio muonea huruma nini?
Wewe hicho kitambi kinakuhusu nini? Unakaa naye wewe? Huruma wewe huruma nini kama sio wewe mnafiki?
Ndo hapo.
Huruma ya kitu gani?
Yaani mwanaume mwenye kitambi simpendi, mwenzako ndo amefuata kitambi, weka.
Kama umpendi si wewe, kwani wote tuwe na wanaume wembamba?
Ndo hapo.
Sio ustaarabu jamani. Kila mtu jamani afanye mambo yake mjini hapa. Tusifuatiliane. Mazali mimi nakula, naangaliwa, mwanaume ananijali. Bibi wewe hata wewe na tumbo kaa pipa. Yaani anaanza kutokea tumbo afu anauliza mwenyewe yuko wapi. Mi fresh tu.
Ili mradi maisha yanafanyaje? Yanaenda. Haya, wewe unataka flati tambi, unakula nini? Kila siku sasa kwenda kumgongea mwanaume, unamsema mwanaume ana kitambi na unaenda kumwomba sukari ulivyokuwa huna haya. Uso mbovu, naomba sukari, naomba hiki. Wewe mume usiye boy. Mkwangu usoni basi ule utie kwenye sukari.
Ensabu wenyewe wanafanya kazi sasa dasnati.
Kazi ana.
Kazi ana. Afu sasa wana Samboi kazi zao wanataka nyepesi nyepesi. Hataki kazi ngumu.
Laini. Anataka mseleleko.
Wanataka mseleko kazi zao nyepesi.
Wanalingia handsome boy wao.
Sasa mwanangu na mimi ushaona kasa sura yenyewe shakataa ili pambane na kazi. Sasa nielewa. Kwa hiyo unapambana. Kwa hiyo unajua kabisa hapa mimi mwanamke anipendea hela, sifanyi chochote. Asa mwenzangu na mimi unataka handsome boy, kila siku nafuta vijumbani nakwambia, shoga yangu naomba mboga. Shoga yangu ipika nini? Shoga yangu kijola chako nimekielewa. Ni lazima pochi. Yaani kila siku mpaka watu wanakuchoka.
Huna mwanaume wa kukuhudumia. Hao handsome boy hawakuhudumii. Hawakuhudumii mpaka unaenda kila siku kwenda kuomba pochi.
Huyo handsome boy budomeni utakuta handsome boy kazi zao wanataka kudansi, si kudansi. Haya.
Wale wacheza show tu mpango wao.
Wanataka cheza show. Anajipa wewe mpaka udansi si ufanye hiyo hela inapatikana leo.
Ukimkuta ananatana biti tu muda wote.
Tena utamkuta na mafoni.
Cha maana hamna.
Chiki chiki chiki.
Mafoni kai yuko studio na anatembea nayo barabarani.
Hizo nguo zao kaa chino. Wewe mume wangu bwana wangu umemwona? Sio nini? Haya
Sasa twende mfukoni.
mfukoni ana.
100 shilingi 10 hana, nakwambia ukimkuta suruali pana utafikiri sketi. Mtu ashinda kumwona hii suruali au anda sketi, kalipiga yeye. Mwenzako bora tu chini anavaa hivyo hela anayo. Au mwenzangu mimi.
Kwanza iko kiatu alichokivaa.
Utafika tia mifuko ndani.
Mifuko kama tenga la nyanya. Nakwambia iko kiatu.
Cha maana hamna.
Chamana hamna.
Wewe utakokaa na handsome boy, ishi naye. Uone kama anapendeza.
Mwenzako sasa hataki wewe samboi unamtaka wewe. Yeye atakapate mume amhudumie, ehe.
Anayemhudumia, anayemheshimu na anayemstiri.
Unajua kuna wengine dasnati wanapenda kuhudumiwa, wakitaka vitu wapewe. Sio anaelewa. Sasa wewe mwenzangu na mimi mwanaume msamboi, mwanaume wako mzuri. Kila ukimuomba yeye hana. Kila siku yeye hana.
Na raha ya mwanaume akuhudumie, usiangalie uzuri wake, uensamboi wake wala utozi wake. Si rangi yake, si awe mweupe, si awe nini. Hayo mambo mwachie mama yake alomzaa.
Kwanza
Mama yake ndajisikia mwanangu mweupe, wewe anakuhusu nini?
tena mwanaume msamboi sasa. Cha kwanza kabisa kipata hela kwanza ajijali yeye. Yaani wewe baadaye.
Sasa kapige pamba ili azidi kuensamboka mjini huko.
Tena nataka kila nguo ikitoka awe nayo. Kila kiatu alichovaa chini naye ataka akivae.
Yaani anataka aende na style. Uende na style kati hela una.
Tena hapo utakuta muda mwingine basi unamwambia jamani baby kuna shughuli inahitajika kijola tu 8,000. Sasa unajua nini? Subiri hapa nikirudi kwenye
Kuna mchongo naosikilizia, yani mchongo.
baadaye naenda kwenye show nikirudi mamtu. Ndio nikirudi.
Show hiyo show ya nini? Na akirudi hela aliyoipata atakakesha kanunue kiatu kipya. Kwani wanaume maensamboy kinachofanya asihudumie nini? Wanataka muonekano wa muda wote. Sio kwamba hela wapate, wanataka muonekano wa muda wote. Hasa ule muonekano wa muda wote inabidi akubane wewe. Kwa sababu yeye anataka kuonekana. Wewe sio unataka mwanaume mzuri? Wataka mwanaume samboi? Unawasema wenzako wanaume zao na sura mbaya. Sasa huyo samboi ndo anakuja kwako wewe. Ndio kila kitu utajijua mwenyewe. Yeye atakao kupendeza, atakao kuvaa vizuri, atakao ang'ae. Apite njiani kaeka mafoni masikioni kae iko studio, ananata na biti mtaani. Ndio hivyo anakuwa anaishi hivyo, uvumilie sasa.
Avumilie kuvumilia anaweza.
Soko wenzako amependeza macho kutoke.
Tena basi tena ukakuta amekaa. Nakwambia mme, nakwambia mbaya, shogangu mbaya mpaka mbaya tena.
Ana sura ngumu kama nini?
Wewe umemuona? Mwenzangu mimi tukiongozana naambia anze, mimi nipo nyuma. Sitaki hata kufuatana naye.
Wewe nakuhusu.
Bwana nakwambia hata postiki. Nakwambia yani anavyojimaliza mpaka unasema hey, huyu jamani.
Kwani kumposti mtu lazima?
Ndio hapo.
Yes, ana simu yake na mimi na simu yangu, na posti picha zangu na posti picha zake. Ha?
Wewe tena kwa bwana kanywa umemuona? Mbaya shoga yangu au mzee nakwambia mzee kachoka kachoka mpaka kachoka tena. Yaani yule siku sio nyingi atakuja kukaeda. Sio hi?
Fresh tu. Kuna ubaya gani wa kukaa eda?
Wenyewe wanavyopendana.
Watu wameliziana, maskini ya Mungu.
Wewe
Tena saa ingine leo zinawauma, namuona wewe mwenye sura ngumu wanavyoishi na mkewe, hawagombani kama walivyokuwa wanataka. Yeye na Ensamboi kila siku anasukumana.
tena Samboi sasa wanavyompenda watu wengi kila siku meseji.
Anafumania kila siku. Kwa jamani tuwe wastaarabu, sio ustaarabu kabisa.
Alafu sasa mwenzie bwana yake Au mumewe ana sura mbaya anaishi kwa amani. Yeye ana sura nzuri wake muda wote ipo juu juu utafika wa yatima.
Pressure inampanda muda wote kuipima kila dakika anaenda kupima pressure.
Yaani muda wote nakwambia wake ipo hivi. Muda wote nakwambia wake ipo juu juu. Sasa mwenzake mume ana sura mbaya na anaishi vizuri, hela anampa, anachotaka anapata.
Hela anampa, huduma anazo. Mtoto anang'aa, ukimuona mtoto anawaka muda wote. Na wewe mwenye sura mbaya.
Mtoto anang'aa, mwili anao, mwenzangu na mimi unakuwa na mzuri, umekonda kama umetapikwa.
Utafikiri umepewa kesi ambayo haijui.
Basi umekonda, yaani umekonda nakwambia una haha.
Helena, kabla tujafunga kipindi chetu, unawapa ushauri gani hawa wanaopenda kuwasema wenzao waume zao wana sura mbaya, sijui anakaa na mwanaume mzee, mwanaume haeleweki?
Ushauri wangu napenda kuwapa hawa watu walikuwa tabia kama hizi wasichana. Hizi tabia waache, sio tabia nzuri. Kila mtu anapenda anachopenda mwenyewe moyoni mwake. Usiforce kitu unachokipenda wewe ndio mwenzako naye akipende. Wewe kama unapenda handsome boy, mwenzako anapenda hela. Yaani anapenda ahudumiwe nini maisha yake yaende vizuri. Sina nielewa? Wenyewe wanakuambia sura hata mbuzi anaye. Watu sasa hivi tunaangalia pesa. Ehe, iko hivyo. Kwa hiyo badilikeni, acheni kusema sema watu, sijui mtu ana sura mbaya, sijui na nini, kwanza sio tabia nzuri. Hamna mtu mwenye sura mbaya. Kwa hiyo badilike hizo tabia waache. Hivyo.
Sawa. Ni kweli Helena, kwanza kabisa niwaambie kabisa, watoto wa mjini tunaangalia unatuhudumiaje. Sisi tunaangalia unatuhudumiaje. Una sura kaa kisigino, una sura kaa umejigonga, una sura kako kwa laembe, mimi hainihusu. Kinachotakiwa kwamba asubuhi nikiamka hela yangu ya kula ipo. Nikikupigia simu baby na shida hiki nipate. Huo mchezo wa kukaa kuwasema wanaume wa wenzenu wana sura mbaya, wanaume wenzenu sijui wakivaa wapendezi, wakivaa wapendeza wakaonyeshe show. Kuna sehemu wanafanya show. Sio ustaarabu na sio tabia nzuri. Kila mtu aishi na mtu wake ambaye yeye anampenda, ambaye ameridhika naye. Sio kila siku kukaa kumsema mwanaume wa mwenzako sijui ana sura nini, sijui kafanyaje. Tunaangalia mwanaume atuhudumia. We mwenye mwanaume nsamboi, mbona umekauka mabega kaa ingaza mikoba? Umepauka shoga yangu, utafikiri unatembeza nani? Keki barabarani. Ueleweki. Maisha yako magumu. Kaa na huyo nsamboi wako. Si tunaangalia tunahudumiwa vipi? Upo shoga yangu? Tunaangalia mwanaume anatuendo vipi? Mwanaume ana mahaba, mwanaume ananilizisha. Wewe unataka maisamboi kaa nao, na sio ustaarabu kuwasema wanaume wa wenzenu. Tabia hiyo acheni, na sio tabia nzuri. Alichoridhika nacho mwenzako kaa nacho, mwache akae nacho, na ulichoridhika nacho wewe kaa nacho. Kwa hiyo mweka kitasa cha mlango. Leo tunafunga kipindi Helena, panapo majaliwa mpaka kesho. Tunashukuru sana wapenzi wa Instagram, TikTok, Facebook na mitandao yote ya kijamii ambayo mnatufuatilia. Tunawajali sana jamani.